Huna mpango wa kuwa baraka kwa wengine, usiombe baraka za Mungu, maana hazitakuja. Kama mpango wako ni kubarikiwa ili uanze kutishia watu wengine, achana na habari ya kuomba, usiombe, hutapata. Na kama umeomba ukapata hizo hela, hazitoki kwa Mungu. Kasomeni kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili vizuri, kinaeleza hiki ninachokisema hapa, sijaropoka tu, kimeandikwa. Anasema Ellen White aliona kikao cha shetani wakijadiliana malaika zake, wakakubaliana makundi mawili, kila watu wanashughulikiwa kivyao. Anasema kundi la kwanza ukiliona kwamba kwa kulipatia fedha ndipo tunaweza kuwakamata, anasema wape pesa. Kwa hiyo kuna watu wana pesa zimetokea kwa nani? Kwa shetani, sio kwa Mungu. Anasema wape kabisa. Na utajuaje kwamba hela yako imetoka kwa shetani? Angalia maisha unayoishi. Hizo pesa hazitumiki kwa utukufu wa Mungu. Unacheza kamari, unahonga. Tuko sawa sawa? Kazi yako ulivyobarikiwa ukapata pesa ukaongeza mke. Na bahati mbaya zaidi kuna wengine wakifanikiwa hata yule mke wa awali anaingia kwenye mateso. Nasema tu ili kama itakusaidia uweze kuokoka mapema kabla hayaja kupata. Iko hivi, Mungu akikubariki ukapata mali na kusi, najua una dhambi zako za kutosha, ila dhambi hii usije ukaifanya. Usimtendee hiana mke wa ujana wako, utajilaani. Unaweza ukatembea kwa magoti. Tena Mungu tu ajalie huyo mama asije akakuombea dua mbaya. Akiomba dua mbaya haina pazia.